Praise God. Praise God once more. Ni wakati mzuri tena ambao Mungu ametupatia nafasi tena ya kukutana pamoja na wewe mtazamaji wangu. Wiki hii mzima tumekuwa pamoja nawe na bado tunaendelea kuwa pamoja nawe. Bado tunaendelea kujifundisha mambo ya kumtumikia Mungu, na jinsi ya kumtumikia Mungu tumejifunza mambo mengi, na leo nataka tuweze tuelewe ya kwamba tunapomtumikia Mungu kuna vitu zingine ambavyo Mungu anakubali tushare na yeye na zingine ambazo hakubali tuweze kushare na yeye. Mara mingi tunapomtumikia Mungu tunajipatia vitu ambavyo Mungu hataki tuweze kushare pamoja na yeye. Na kabla hatujaanza kuzungumza, mtaniruhusu tusome neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Luke Mtakatifu mlango wa 17 mstari wake ni wa 5, mstari wake ni wa 5, mstari wake ni wa 5. Luke 17 mstari wake ni wa 5. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mungekuwa na imani kiasi cha chembe ya ardhi, mungeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakaye mwambia mara arudi kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata isiye kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa. Na acha tuombe. Baba wetu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya maandiko yako. Siku hii tunapoenda kugawa, Mungu tunaomba kwamba ukaweze kutuongoza jinsi ya kuona vitu ambavyo Mungu hatarajii tuweze kukaa pamoja naye. Katika jina la Yesu tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nimesema ya kwamba tunataka tujifunze jinsi ya kumtumikia Mungu ambayo tumekuwa tukijifunza, na leo hii sana tunataka kusimamia hapa mahali ambapo things that God does not allow share with man, vitu ambavyo Mungu hawezi ruhusu kukaa pamoja na mwanadamu. Ndiyo tuweze kuelewa ya kwamba tunapomtumikia Mungu ni nini ambacho Mungu anataka tushare na yeye na nini ambacho hataki tushare. Lakini leo hii nataka tuzungumzie vitu ambavyo Mungu hataki tushare pamoja na yeye. Na unapojaribu kushare na yeye vitu hivi ambavyo tunaenda kuzungumza, kumaanisha kwamba automatically Mungu lazima akumalize, akuangushe ama akuondolee hiyo huduma ambayo Mungu amekupatia. Tunapoangalia katika maisha yetu, kwa sababu Mungu alipotuita sisi kama Wakristo ama sisi kama watu ambao Mungu alituumba ili tuweze kumwabudu, jinsi tunavyozungumza ya kwamba mara mingi tumejipatia vitu za Mungu. Tumejipatia nafasi ambayo Mungu mwenyewe anafaa kukua, sisi tumejiweka hapo kwa sababu tunaona ya kwamba tumekuwa watu wengi wanatutegemea, watu wengi wanaangalia maisha yetu wanaona kwamba sasa ni sisi, na wakati ambao watu wanatutegemea sisi tunajiona ya kwamba sasa hakuna mwingine kama sio sisi. So tunaondoa hata vitu za Mungu tunajipatia, tunasema kwamba vitu yote vikuja kwangu, waachana na Mungu. Leo hii nataka tumesema ya kwamba tunaendelea kuzungumza juu ya kumtumikia Mungu. Na nimesema kwamba wakati ambapo tunamtumikia Mungu lazima tujue kwamba kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kubali kukawa na mwanadamu. Things that God does not share with man. Number one, nimesema kwamba number one, his glory, sifa zake ama utukufu wake. Mungu hawezi turuhusu tuweze kugawa na yeye utukufu wake kwa ajili ya mambo ambayo ametutendea. When you read in the book of Isaiah, Isaiah 48 verse number 11, Isaiah 48 verse 11 nasema ya kwamba kwa ajili ya nafasi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, liite unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu. So hapa Isaiah anajaribu kutuambia jinsi Mungu anavyosema na wana wa Israeli ya kwamba mambo yote yanaweza kufanyika. Tunaweza hata fanya mambo yote kufanya nini nini kila kitu, lakini utukufu wa Mungu, Mungu hawezi ruhusu tuweze kugawa na yeye. Utukufu ya Mungu ni nini? Kuna vitu mingi ama wakati mwingi Mungu ametutendea mambo mazuri, mambo makubwa makubwa, lakini tunasahau kumrudishia sifa. Tunasema kwamba kama singelikuwa mimi, kama si angelikuwa mtu fulani, in case tumepitia hali ya changamoto ya magonjwa na Mungu akakupatia uponyaji fulani, kwa sababu Mungu amekuponyesha na uenda ulienda hospitali ama kuna mtu fulani alikuja kukusaidia kupona, unasema ya kwamba mtu fulani ndiye alileta hii mambo ya uponyaji, kama angekuwa yeye mimi singelikuwa nimelipona. Lakini kumbuka ya kwamba ni Mungu ndiye aliyesababisha wewe kupona. So ni vizuri kwamba kama Mungu amekuponyesha lazima tumpatie sifa, hata kama ametumia mtu mwingine kukuja kuleta madawa, kuleta maombi, jinsi wachungaji tunaombea watu wakipona, lazima tupakishe utukufu inabaki kuwa ni ya Mungu. Hata mambo yafanyike namna gani, hata mimi nikiwa mchungaji hivi nifanye miujiza mingi ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anafanya, kwa sababu alitupatia mamlaka ya kufanya. Kama ni kuombea wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hayo yote yakitendeka, hata wewe mahali ulipo uende uko na hiyo shida, na leo tunaomba ipone, na ikipona si ya kwamba ni mimi pasa. Kumbuka ya kwamba ni vile sasa Mungu amenitumia. So lazima tuweze kurejesha utukufu kwa Mungu. Na pia lazima wakati tunarudisha sifa kwa Mungu ya kwamba heshima na upendo zote ni za Mungu. Sisi kama wanadamu hatuwezi kupewa heshima ishinde ya Mungu. Siku hizi tumetoa heshima kwa Mungu, tumepatia viongozi wetu, especially wanasiasa. Siku hizi tumewategemea sana. Si ati ni wabaya, ni wazuri pia wanatusaidia. Lakini wacha tukumbuke kuwashukuru kidogo, lakini shukurani mingi na heshima yote tupatie Mungu. Tusisahau ya kwamba Mungu ndiye aliyewachagua hawa viongozi. Mungu ametuambia katika kitabu cha Warumi ya kwamba hakuna uongozi isiyotokana na Mungu. So kumaanisha kwamba viongozi wote ambao Mungu ametupatia wote ni wanatoka kwa Mungu. So wakati ambapo tunashukuru, tunawapatia heshima, tunawapatia heshima ambayo inawatosha. Halafu ingine tunapatia Mungu yake ambayo pia yote inastahili kufika kule kwa Mungu. Pia namba 2 nimesema kwamba jambo la kwanza ambalo Mungu hawezi ruhusu tushare na yeye, jambo la kwanza ni utukufu wake, his glory. Namba 2 ni kwamba kulipisha kisasi. Kulipisha kisasi. Mungu hawezi kuturuhusu tuweze kulipisha kisasi kwa watu ambao wametutendea maovu, kwa sababu yeye mwenyewe ametuambia katika kitabu cha Warumi, Romans chapter number 12. Romans chapter number 12 verse 17. Romans chapter 12 verse 17. Unaona vile Paulo anazungumza juu ya kanisa hili la Warumi, jinsi anavyowapatia mwelekeo. Romans chapter number 12 verse 17 nasema ya kwamba msilipishe maovu kwa maovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama mayakini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu ya mimi, juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. So haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe ananena ya kwamba kulipisha kisasi ni cha Mungu, sio chetu. Mara mingi sisi kama wanadamu tumejaribu sana kuona ya kwamba kama mtu fulani ananitendea kitu, lazima pia nijaribu kumlipisha, ha? Nijaribu kufanya vile inatakikana. Na hii inafanya tunakosa kukuwa na upendo, kukuwa na ushirikiano miongoni mwa kanisa, miongoni mwa watu. Tunapata kuna mirengo, kuna vikundi tofauti tofauti ambavyo watu wamejitenga kwa sababu ya kulipisha visasi. Na hii mara mingi watu wengi huwa wananichekesha kwamba siwezi kukusamea mpaka mbinguni, tutasamehana mbinguni. Wapenzi ambao mnanitazama leo hii, ya kwamba mbinguni hakuna msamaha, msamaha ni hapa duniani. Na hii msamaha itapatikana kama tutakosa kupeana kisasi, kwa sababu kitu ambacho mimi nimekutendea huenda nimetenda kwa kutarajia, si kupenda ya kwamba nifanye. Lakini kwa sababu wewe umekasirika, unasema ya kwamba kama huyu, kama pasa amenifanyia hivi, kama mzee fulani amenifanyia hivi, lazima pia nitarudisha, nitafanya revenge. Na Bible imetuambia kwamba tusilipize maovu kwa maovu. Tutafute sana kukaa na amani na kila mtu. Na kitu yenye inanipatia fani ni kwamba kizazi, kulipiza kisasi ni cha Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye atadili nayo. So wewe haijalishi mtu amekufanyia nini, haijalishi umepitia hali gani, lakini ukumbuke ya kwamba unamwachia Mungu.
Mungu mwenyewe anadili nayo na analipisha kizazi hicho. So sisi kama wanadamu tusijipatie nafasi ya kulipisha kisasi, kwa sababu bado itatuumiza na bado italeta hiyo mgawanyiko katika maisha yetu. Then jambo lingine ni kwamba kitu ambacho Mungu hawezi kubali kushare pamoja na sisi ni kwamba kugawa fungu la kumi. Hapa sasa ndio mambo yuko sasa, ni hatari sasa, kwa sababu Mungu hawezi kubali tuweze kugawa na yeye mambo ya fungu la kumi. Kwa nini nasema hivi fungu la kumi? When you read in the book of Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 ukiteremuka, mstari wa 8 ukiteremuka, kunazungumzia juu ya mwanadamu na Mungu, jinsi wanavyokuwa katika hali ya majadiliano, jinsi wanavyoangalia ya kwamba sasa hii itaenda namna gani. Mwanadamu anamuuliza Mungu ya kwamba je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnasema lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nyinyi mmelaaniwa na laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hii maneno Mungu mwenyewe anazungumza ya kwamba sisi tumemuibia. Na ukiendelea hapo chini mstari wa 11 anasema sasa kwa sababu tumeshamuibia kuna vitu ambavyo Mungu anasababisha katika maisha yetu. Ni kitu ambacho Mungu analeta kwa kumuibia Mungu ni kwamba tunatafuta hukumu. Kuna hukumu tunapoendelea kumuibia Mungu, kwa sababu hawezi kubali tuweze kushare na yeye. Anasema ya kwamba tumemuibia. So wewe kama kuku yako imepotea, unasema ya kwamba mtu mwenye aliiba hii kuku, watu wengi hata wanakimbia kwa waganga, wanaenda sijui kwa wachawi, sio wanasema namna gani, kwa sababu mtu fulani ameiba kitu yake. Lakini sasa hapa kumbuka kwamba Mungu anauliza kwamba tumemuibia. So kama wewe mtu akikuibia unakasirika, what about Mungu? Mungu naye atakasirika namna gani? So tunatafuta hukumu. So lazima tuweze kumtii Mungu kwa matoleo zetu, kwa vitu zetu ambazo Mungu ametubariki nazo. Mungu ametupatia hizi zote, mambo haya yote, vitu zote ambazo Mungu ametubariki nazo, ili tuweze kumwabudu, kumtumikia pamoja nazo. Lakini tunapokuwa waangalifu, tunapokuwa especially watumishi, especially watu ambao ni Wakristo sisi, lazima tuweze kujua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kubali tuweze kushare na yeye. Jambo la kwanza nimesema kwamba Mungu hawezi kukubali tushare na yeye utukufu wake. Utukufu inabaki kuwa ni ya Mungu. Jambo la pili nikasema ya kwamba Mungu hawezi kubali tuweze kushare kulipisha kizazi. Mungu hawezi kubali hiyo. Then jambo la tatu ni kwamba Mungu hawezi kubali kushare fungu la kumi pamoja na yeye. So mtazamaji wangu siku ya leo, ya kwamba huenda umekuwa katika hali hii ya kwamba unajaribu kushare vitu na Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu hapendi na Mungu hataki tuweze kushare na yeye hii mambo ambayo nimeshiriki jioni ya leo. Na naomba ya kwamba kama tumekuwa katika hali hiyo, turejee katika line, turejee katika nafasi ambayo inaweza kutusaidia, ambayo inaweza kuona ya kwamba kweli Mungu anafurahi anapokuwa huko mbinguni. Wacha tuombe. Baba wetu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Limetufundisha Bwana jinsi ya kukutumikia, na zaidi yote ikatufundisha kwamba kuna vitu ambavyo haukubali sisi tuweze kushare pamoja na wewe. Mambo ya utukufu yote ni yako. Mambo ya kulipisha kizazi tunakuachia. Mambo ya fungu la kumi haukubali tuweze kushare. Na Mungu tunaomba msamaha sisi kama wanadamu tumeingia katika hali hiyo, na Mungu tumekosa kujua mambo haya, lakini tunaomba kwamba uweze kutusaidia kuanzia leo hii tuweze kujielewa na tuweze kujua kwamba kuna mambo ambayo tunahitaji kukufanyia. Tunaomba kwamba Mungu mahitaji yetu yote ukaweze kuifikia, na Mungu tunaomba msaada wako kutoka juu mbinguni, ili Bwana tuweze kukua na moyo nzuri ya kukuabudu siku zote. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Na Mungu amani awabariki. Tunawakaribisha tena siku ya kesho kama wakati kama huu. Asanteni sana.